Mjumbe mkali mkali atatumwa kwake.
Mjumbe atafanyeje? Kwa hivyo mtu yeyote hata hapa inakufanyikia wewe kibinafsi, na pia itafanyika hapa mahali, na pia itafanyika kwa kaunti yote, na pia itafanyika kwa taifa yote. Sasa sikia maajabu. Hizo ndo zinaitwa amri, ama pale mbinguni kuna mahali inaitwa Supreme Court, mahakama mwalimu wangu, mahakama makuu.
Ya mbinguni Kabisa.
Kuna kesi inaendelea sasa. Swali, wewe umetii ama hujatii? Ama tuinue mwingine akukanyagilie? Hiyo ndo kazi ambayo inaendelea. Kwa hiyo Mungu anaonyesha hapa kwamba hizi mataifa ziliinuliwa. Hizi ni mataifa, hizi sio picha tu za kutisha. Mungu anaongea kwa njia ya mfano. Kwa hivyo tuangalie Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza hadi 4.
Inasema Danieli 7 aya yake ni ya kwanza hadi mstari wa 4. Inasema hivi.
Inasemaje?
Hata mwaka wa pili wa kumiliki kwake, inasema hivi.
Twende.
Katika kitabu cha Danieli 7 aya yake ni ya kwanza.
Kwa hivyo Danieli tumeambiwa tutakapoona chukizo la uharibifu iliyoandikwa ama imenakiliwa na Danieli imesimama, ujue mwisho wa hii dunia imefika.
Umekaribia sana.
Imefika kufika Unajua huko tunaambia kukaribia wakati watu wanaishi vile wanataka, si ndio?
Kabisa. Naam.
Wanafanya ndoa ya jinsia moja. Ndoa, unapata mwanamume anatafuta mwanamume na serikali inasema sawa.
Kabisa.
We, ongoja, inasemaje?
Danieli 7 aya yake ni ya kwanza.
Sasa leo tunaonyesha huyu chukizo akisimama akaleta hii nambari, akafanyaje? Akaweka makanisa yote yakajiunga. Unaona? Wakajiunga katika uongo. Hapo ndipo mwisho utakapofika. Twende, inasemaje sasa?
Inasema hivi, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Belteshaza, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake katika kitandani mwake.
Utangulizi twende. Danieli aliona ndoto Twende.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla yote ya mambo aliyoyaona.
Akaliandika ndoto, Twende.
Danieli akanena akisema,
Akasemaje mwalimu?
Naliona katika maono ya usiku na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Hizo pepo nne za mbinguni
Ndipo wanyama wakubwa walio
Yaani pepo ni msukosuko juu ya bahari, na hapo kuna nini? Wanyama
waine wakatoka baharini.
Twende.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Ndiyo.
Nikatazama hata mabawa yake yakafufutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Twende. Akainuliwa katika nchi, Twende. Sasa jioni siku ya leo utakapokuja utaelewa amesimama aje, akapewa moyo wa binadamu, ni nini amefanya. Unaona? Sasa maana ya wanyama wanne ni nini? 17 inasemaje?
Inasema hivi 17, akanena hivi, wanyama wakubwa hao walio waine,
Danieli 7:17. Wanyama wakubwa hao wanne wamefanyaje?
walio ni wafalme waine,
Oh, kumbe hii picha inaonyesha wafalme. Ni wafalme wangapi?
waine watakaotokea duniani, tokea duniani.
Twende. Watakao Kwa hivyo hizi ni superpower nne ambazo zitatokea. Sasa hii tuko kwa superpower mgani? Ukisema ngwe ashakuja kaangusha bomu. Ni nani? Amerika. Amerika ndio superpower. Saa hii Amerika ndio super.
Super.
Utake usitake kujua. Watu wa Gen Z wanasema watu usitake jua. Yaani hawa ndio superpower wa saa hii. Wakati ujumbe huu utahubiriwa, ndio alama nambari 666 na alama ya huyu mnyama. Huyu mwanamke amekalia mnyama. Huyu amekalia mnyama. Wakati wake atakapoendelea kuzorotesha mambo ya kidini, huyu sasa anajifanya we are making America great again. Ngoja, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo, ngoja. Unaona? Huyu mnyama huyu mwanamke amekaa juu. Mwanamke tunaenda kuona ni nini? Mwanamke ni kanisa, utaona ni kanisa.
Sasa kanisa ndiyo inaenda kutawala katika hizi habari. Nawe tunakuita karibu uweze kuelewa ni nini Mungu ameweka kwa mpangilio wake, uweze kuelewa. Wakati wa Amerika superpower ndio ujumbe wa siku za mwisho zinawekwa. Kwa nini huyu Amerika alipea dunia nafasi wa kuwa na uhuru wa dini, uhuru wa kuwa na imani yoyote unavyotaka. Huyu Amerika huyu akaanza kuzilinda, akaanza kulinda uhuru wa dhamira za wanadamu. Unaamua ni chama gani utafanya nayo siasa, au unaamua ni chama gani ambayo utasimama nayo kama rais. Unaona? Sasa Amerika akapea dunia nafasi ya kujieleza, kwa sababu huyu mnyama wa Danieli alikuwa mbaya na ni hatari sana. Amerika akaweka kwanza mguu. Baada hiyo sasa wewe sikie ujumbe kabla aanze huyu Amerika huyu aanze kuongea kama nyoka, kama huyu joka. Sasa ni ujumbe ambayo wewe naomba sikia leo ufuatilie mpangilio ambayo uko nayo. Ni utaratibu mwingi na utaendelea kuendelea kutujua sisi ni akina nani, tunaendeleaje, tunajua jua hivi vitu kivipi, na utabarikiwa sana. Hata familia yako utaiona, familia zetu utaziona. Na wewe naomba sana, utaki kujua baada ya miaka 10 utakuwa wapi. Wewe unaona venye vitu zinaenda. Huyu mfalme huyu anaendelea kumaliza kazi. Kazi yake ni kupea watu uhuru. Unaona ameanza kuacha kazi yake. Bei ya mafuta unaona inapanda kwa sababu anapiga Iran, si ndio? Bila sababu.
Naam kabisa.
Hata wewe unajua ni bila sababu. Na uko Kenya. Ni kazi ya huyu kupea watu uhuru. Sasa huyu ameanza kufunga kazi yenye alipewa, anaanza kuachana nayo huyu. Na akiachana nayo hivi, pa ataanza kunena kama huyu joka. Akianza kuongea kama huyu joka, atapea huyu mwanamke kahaba nguvu. Mwanamke kahaba amekuwa MP wenu, utasikia aje? Anakuja kutawala dunia mzima. Huyu mwanamke ni nani? Kwa sababu mwanamke, kuna huyu mmoja mwanamke msafi sana ambaye amesimamia imani safi, imani ya Mungu. Na huyu mwanamke amelewa. Amelewa kwanza, amelewa na damu ya watakatifu. Ya pili, anafundisha uongo dunia mzima. Yeye ndiye ameshika dunia mzima na ako na imani kubwa ya watu wengi kwa hii dunia mzima. Sasa swali, wewe umejitayarisha aina gani? Sasa sikia, tupige hatua. Hao wanyama wanne maana yake ni wafalme wanne. Hao wanyama wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Tuendelee mstari wake 7, Danieli 7 mstari wake ni wa 5.
Inasema hivi katika Danieli 7 aya yake ni ya 5.
Ni babani. Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
Ni babani. Twende.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Nini? Inuka, kula huyu, twende.
Kisha nikatazama,
Akatazama nini?
na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye alikuwa juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Twende.
Mnyama
Nini?
huyo alikuwa na vichwa vinne
Twende. Wa huyu mnyama wa tatu alikuwa na vichwa.
vinne, akapewa mamlaka.
Twende. Akapewa, huyu alipewa mamlaka wa huyu. Unaona? Sasa tupige hatua. Kwa nini Mungu anafanya mambo kama haya? Unaona? Angalia Amosi, weka kidole. Amosi 9 mstari wake ni wa 8. Mambo yako hapa waziwazi. Kwa nini Mungu anainua taifa moja, anasema hapana, inua ingine. Hapana, inua ingine. Unaona? Ni kazi ya Mungu ya kupeana mamlaka. Hata huyu mwanamke huyu anakuja kukunywa pombe, kulisha watu pombe, kunywesha watu pombe na fujo. Huyo mwanamke anaenda kulisha, kunywesha kwa fujo. Ni fujo, faragano, ni ghasia inakuja. Huyu jamaa, huyu mfalme wa mwisho wa Amerika anapomaliza kazi yake ya kupea watu uhuru, uhuru wa kufanya biashara, uhuru wa kwenda kanisani vile unataka. Akimaliza hiyo ataifunga yeye mwenyewe. Sasa sikia, huyu alipewa nafasi nzuri. Baada ya kupewa nafasi nzuri akaangusha Babeli, kwa sababu Babeli Huo usiku Babeli alikuwa anakunywa pombe akifanya ibada ya sanamu, ibada ya Easter ndio ilikuwa inaendelea. Ibada ya nini? Easter ndio ilikuwa inaendelea hapa. Wakaitoa huko Julai, wakaileta huku April wakati wa full moon. Na inabadilika badilika, inaweza kuwa ni tarehe 12, 16, yani hawaeleweki. Unaona ibada ya Easter. Huyo akaambiwa wewe ni Cyrus, wewe ni Koresh, Cyrus, Koresh. Koresh kwa Kiswahili, kwa Kiingereza Cyrus. Wewe ni Masihi wangu, yani yeye ni mfano wa Yesu. Anaenda kubomoa ufalme ambao inafanya ibada ya Easter. Na hii unabii ndio imeanza na inaenda inaishia hapa. Vile aliangusha huyu ndio vile anaenda kuangusha huyu. Jitayarishe. Huyu amepea dunia wakati ya kujiandaa. Huyu mnyama wa Amerika amepea dunia mzima wakati wa kujiandaa. Mungu akatuma ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao umechukiwa sana na watu wa dunia ambao wanafanya biashara na hii dunia na huyu joka, huyu shetani. Imechukiwa sana, na leo ni siku nzuri umeweza kuisikia, siku ambayo unaisikia hii na masikio yako. Wahubiri wamefinyiliwa, hii hawahubiri. Leo mjihesabu sana, watu wenye heri, watu wenye busara. Hii ujumbe ndio ilitoka wakati mnyama aliinuka. Hii ujumbe huyu ameinuka 1776. Hii ujumbe malaika wa kwanza kwa kuja 1798, kwa sababu watu wanafaa kujiandaa. Yesu anataka taifa yake ijae, iwe na citizens, iwe na watu ambao wako na jina ya mbinguni na wako na passport. Wewe nauliza swali, jina ya mbinguni ni gani? Jina ya mbinguni ni Yesu Kristo. Hiyo ni ya kwanza, iko free kwa kila mtu. Sasa kujiandaa, ndugu yangu, mwalimu wangu, kupata passport ni jambo rahisi kweli?
Sio passport. Aha, hatari.
Sasa kukuwa na tabia, ndio huyo mnyama alisimama na yeye. Nasisitiza hapa, ndio tutakapofika hapa utakuwa uko tayari kusikia. Hata sitataja vitu mingi, kidogo tu. Sasa sikia, Mungu akatumia ishara za wanyama. Waisraeli walikataa kumtukuza. Fungua Habakuki. Habakuki 14. Habakuk. Walikataa kumtukuza Mungu. Mungu akasema anaenda kutuma kwao simba. Akasema atatuma dubu. Akasema atatuma chui na yule mnyama wa hatari. Habakuki 14 mstari wake ni anzia 5. Habakuki, sawa. Ehe.
2:14.
Sawa. Kumi na Habakuki, si mbili. Inafika ngapi? 13 ama 14? Niambia Hosea. Samahani, ni Hosea.
Oh, 12:10.
Hosea 14. Angalia, walikataa kumtukuza Mungu katika ibada yake ya hekalu takatifu. Kuna ujumbe ambao inaitwa ujumbe wa hekalu takatifu. Yesu ndiye, yeye ndio nani? Kuhani mkuu. Yeye ndiye kuhani mkuu ya watakatifu wa siku ya leo. Sasa swali kwako, wewe uko na Yesu ama uko na nani? Yesu ndio kuhani, anasimama mbele ya Mungu. Yeye ndiye anapea hawa taifa baada ya taifa, anapea mamlaka baada ya mamlaka. Na ujumbe hii iko katika ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao imefinyiliwa kwa makambi kanisani siku ya Sabato, imefinyiliwa. Ni kitu ya kushangaza. Siku ndio hizi, siku za Nuhu, siku za Noa. Noa alikuwa ni pasta. Ushaijiuliza, Noa alikuwa pasta? Noa alikuwa ni nani? Wewe, Lotu na Ibrahimu alikuwa ni nani? Na kumbuka kulikuwa na makanisa. Makanisa, watu walikuwa wamejiunga pamoja, wanafanya ibada takatifu. Lakini baada ya hapo wakamwasi Mungu. Sasa tuko katika generation hizi, generation ya Gen Z ya kumwasi Mungu. Naye Mungu haiwachi. Tunaenda kuonyesha hapa. Mungu amesema ile kizazi ambayo itazaliwa, ambayo itaona earthquake ama msukosuko ya dunia, kizazi ambayo itazaliwa na ione maji inatingika, inaingia katika mashamba, Inaingia mpaka mahali inaitwa Kakamega. Maji inatoka Mombasa ikiingia mpaka Kakamega. Hao Yesu hatakosa kurudi kama hao hawatakufa, hawatafika miaka 40 kabla Yesu arudi. Hawatafika miaka 40.
Kabisa.
Sasa wewe piga hesabu. Generation ndio inaitwa kizazi. Kizazi hiki hakitapita, ingine izaliwe. Hawa wadogo wadogo hawa wameiona, wanasikia. Wanaiona wapi? Kutumia mtandao, wanaiona kutumia redio, wanaisikiza, wanaiona kwa televisheni. Wewe ni mzazi ambayo bado huna habari, watoto wako wanaziona. Wanaziona. Wako wapi? Wanaona watu wa jinsia moja wanaoana, na serikali dunia mzima inawasimamia. Serikali dunia mzima, huyu superpower anawapea mamlaka kukosea aliyeumba. Sasa sikia Mungu, ndugu yangu.
Naam.
Haya, tupige hatua. Sasa Mungu ako na tabia ya kunyang'anya watu utawala. Ako na hiyo tabia. Na leo hii nataka uelewe, hata uweke Kasongo hapa. Hapa hapo unaweka mpaka Kasongo, utawasikia. Na tutakufungulia waziwazi. Uone. Sauti ishakuja. Sauti imekuja ambayo inasema usiguze nini?
Umtukuze Mungu.
Ndugu yangu, nataka tuanze na wao.
Oh wow. Alafu tukuje kwa Mungu.
Wao wameambiwa wasiguze nini? Milima.
Kabisa.
Milima isifanywe aje? Isiguzwe.
Kabisa.
Tunakufundisha, tunakuonyesha kitu. Kuna kitu ambao ama jamaa wameona. Sasa sikia. Mungu kwa nini alinyang'anya Waisraeli utawala akainua hawa wanyama? Sikia ya kwanza. Hosea 10 na ngapi mwalimu wangu?
Hosea 14. Inasema hivi
Safi.
13 14
Nzuri. 13 mstari wake anzia 4.
4. Nzuri. Lakini mimi Bwana Mungu, lakini mimi Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi, wala zaidi ya mimi hakuna mwokozi. Mimi nalikujua katika jangwa na katika nchi yenye kiu nyingi, kwa kadiri ya malisho yao, kwa kadiri hiyo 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 walishiba. Na walishiba na moyo wao ukatukuka
Moyo ikatukuka.
kabisa. Inasema, na ndiyo sababu wamenisahau mimi.
Ndio. Sasa suala ambayo iko hapa si ati unafanya nini, ni Mungu ni nani kwako? Mungu ni nani kwako? Ushawahi mjua? Sasa sikia, Mungu amekasirika. Twende.
Basi nimekuwa kama simba kwao, simba kwao.
Nipe habari. Nimekuwa kama nini? Soma.
Kama chui nitavizia njiani,
Nikaangalia njiani,
nitakutana nao kama dubu,
atakutana nao kama nini?
dubu aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitararua nyama ya mioyo yao.
Alafu Nitararua nyama ya mioyo yao.
Na huko nitawala kama simba.
Nitawala kama simba,
Huyo ni mnyama mkali atawararua,
na huyo mnyama
mkali wararua
yaani si Mungu amezungumza, si ndio?
kabisa
Hebu tuangalie ni kwa nini Mungu anatumia mifano. Kwa nini anatumia mifano? Na hiyo mifano ni nini? Tuanze kwanza hivyo, si ndio?
kabisa
Hiyo mfano ni nini? Mathayo 13 mstari wake ni wa 10. Uone maajabu. Yesu alikuwa anatumia mifano, ni tabia Mungu na mtoto wake. Mungu Baba na mwana wa Mungu. Hapa sitasema Mungu mwana, hiyo sina, hiyo mimi X. Sisi hapa tunataka mwana wa Mungu, si ndio?
kabisa.
Si huyu amesema yeye atainua kiongozi wa dini ambaye ataitwa huyu ni mwana wa Mungu hapa duniani, si ndio? Sasa sisi hatutaki mwana wa Mungu hapa duniani, tunataka mwana wa Mungu ambaye alizaliwa na Mungu mwenyewe, si wanadamu ambao wanaenda choo, wanaenda bafuni, wanaoga.
Naam,
Hatutaki hao, tunataka Mungu. Mungu mwenye hatuwezi mchunguza. Hawa ni wanaitwa papasi. Hawa Rome. Huyu anaitwa, huyu mwanamke ako na jina ya huyu mnyama. Huyu mwanamke anaitwa, unajua mwanamke akiolewa anachukua jina Bwanake, si ndio?
Naam.
Sasa huyu aliwachana na Yesu, akaitwa jina ya huyu mwanamume, akaitwa jina ya huyu mnyama. Huyu mnyama huyu ni Babylon, Medo-Persia, Greek. Huyu anaitwa Roman Empire ambaye iliua Yesu. Huyu mwanamke akaenda kakaa, akaitwa Roman Church of the World, Roman Catholic Church. Sasa tumia akili. Kuna uasi ambayo imeendelea nayo, nataka uelewe pole pole na uelekee na uelewe, uwe na busara, uwe na busara, kwa sababu hapa Mungu hata shetani hawezi ingia Illuminati ama uingie Freemason kama huna akili. Wewe ndio wewe uangalie shetani kwanza. Hapa tunataka watu ambao wako na akili na ni waziwazi juu ya chini ya jua. Sisi hatufanyi kisiri, tuko juu, tuko juu ya jua. Tunaweza panda mpaka hata hapa tunaona, tunashukuru sana hapa watu ni watu wa Mungu. Hapa tunaweza panda hapa juu, tunainua neno ya Mungu juu. Hakuna mambo ya siri usiku. Hapa ni mchana. Kwa hivyo tungependa kuonyesha kwa nini Mungu anatumia mfano. Inasema ni Mathayo 13:10.
Inasema hivi, wakaja wanafunzi wakamwambia, wanafunzi.
Ehe. Wakaja nani? Wanafunzi sio watu wa kwenda kanisani tu, ni watu ambao wanakaa chini, wanafungua Biblia na wako na notebook, wanaandika, wanajifunza. Wanafunzi wanaangalia examination ya Yesu. Baada ya kusoma Biblia kuna examination inakuja. Mtihani inaanza. Mtihani kikukujia, wewe ndio mwanafunzi. Ukiona mwanafunzi mwenzako amelemewa, maisha ni ngumu, muendee mwanafunzi kama mwanafunzi wa Yesu, msaidie. Haya, inasemaje?
Wakaja wanafunzi wakamwambia, wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Twende. Nini? Kwa nini wasema nao?
Kwa mifano.
Kwa nini? Twende.
Yesu akawaambia, nyinyi mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Nini? Nyinyi mwenye mmekaa hapa, mmechukua muda wenu, mnaangalia, msikie. Nyinyi mko na bahati, kwa sababu baada ya mifano nikimaliza nitatoa maana. Kuna jamaa atakaa hapa asikie tu mifano, naende huyo atabarikiwa kweli. Sasa mifano zitakuja baada umeelewa mifano yenyewe. Simba imesimama ikawekewa moyo wanadamu, ikang'olewa mabawa, huyu mwingine akainuliwa, akainuka side moja. Sasa wakati tunaongea ongea hivyo ukimbie, wewe hauna bahati, utabaki na hiyo. Sasa nyinyi mmebarikiwa kufanyaje?
kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini hawa hawakujaliwa
Twende. Kwa hivyo mifano inaitwa siri.
za ufalme wa mbinguni,
Mifano za Yesu, mifano za Biblia ni siri za wapi? Za mbinguni.
za mbinguni.
Sawa? Kwa hivyo Mungu anaweka siri na Mungu anaweka mambo ambayo unapaswa uelewe, na usiwe unakosa muda. Ukikosa muda, kama una muda na Biblia, lakini uko na muda na mpira. Kuna majamaa wanaweza hesabu mpaka wanajua substitute, wanahesabu kutoka goalkeeper mpaka mwenye atapewa ile kona, wanajua jina yake, lakini Biblia hawajui. Hawajui wale wanafunzi wa Yesu 12 hawajui mpaka saba. Unajua mpaka Biblia iko na wale wanafunzi wawili, kuna saba, kuna mmoja alijinyonga, mwingine akawekwa. Hawa hawajui jina. Kwa hivyo leo naomba uwe na wakati. Kama una wakati ya Biblia, uko na wakati wa movie, Nigeria movie, unawajua jina, unajua wajina wale wanawake walikuwa wanacheza na wale wanaume pia unawajua jina. Sasa wewe, je, unabarikiwa ama wewe unauza wakati wako? Unauza wakati wako, wakati wako inaenda wapi? Wacha nikwambie, Mungu ni Mungu. Mungu si kama mimi. Ingekuwa mimi ningekuwa Mungu pale mbinguni, mimi ningekuwa aya, nikikuona na watch movie pa radi. Sasa Mungu hataki maisha kama hiyo. Mungu anataka umjue yeye ni Mungu wa neema, rehema zote fadhili hako nazo. Kwa sababu tenga wakati kila jioni ukiwa na familia, tenga wakati hata masaa dakika 10, 10 minutes, muimbe pamoja, msome fungu mbili moja na mfunge na nyimbo. Hiyo familia itakuwa inalindwa na Mungu. Asante. Hiyo familia itakuwa na Mungu. Lakini kuna siri, siri ambayo pia inahitaji muda wako ukae ukizielewa. Wanaisraeli walikataa kumjua Mungu ambaye aliwatoa Misri, wakawa jangwani, akawaonyesha yeye ni Mungu, akawalisha mana, lakini baadaye wakamsahau.
Ukuje pale na tunakualika, utaelewa ni kwa nini. Utaona miungu ambao walikuwa wanaabudu zinafanana za leo. Zimeanza kurudi na ziko na saa hii ziko kwa kisiri. Usiwe unadanganyika, uwe mtu ambaye Mungu anahesabu. Mungu anakuhesabu uwe wewe ni mtu wa dhamani sana. Mungu anataka watu ambao wako na muonekano wa tabia yake. Tabia tu, usiue, usiibe, hizo. Ikumbuke siku ya Sabato, unashika amri zake zote na uko na ushuhuda wa Mungu. Na uwe na ushuhuda, ushuhuda. Ushuhuda. Kwa hivyo hapa ni siku yetu ya kwanza, tunakuonyesha kwa njia ya maziwa maziwa. Na kuonyesha tu Biblia kwa njia ya maziwa maziwa. Hii ni maziwa. Sasa sikia, Mungu akaweka, Yesu akatoa maana kwa nini anafundisha kwa mfano? Ni kwa sababu anaweka mambo ya mbinguni kwa hali ya siri. Sasa watu ambao wanajaliwa ni watu ambao wako na muda. Sikia. Ni kwa nini tunasema ni watu ambao wako na muda? Angalia Waibrania 1:1.
Mungu ambaye alinena na wana wetu, inasema hivi
Kwa hivyo Mungu anaonyesha yeye pia alifundisha.
kabisa,
Biblia inashuhudia kuna watu wangapi? Wawili, Baba na nani?
na Mwana
Wanafundisha kupitia Roho, si ndio?
kabisa kabisa,
Wanafundisha hawa wawili kupitia nini?
Roho Mtakatifu.
Roho ni kama televisheni, kama redio, kama simu, yaani ni kipawa ambao Mungu na mwana wake wanatumia.
Ndiyo,
Wengine hiyo siasa tutakujia baadaye. Tutakuja wakati wa wiki wa pili, mwalimu wangu, na watu waelewe tuko na Mungu mmoja ambaye ni Baba na tuko na mwana wake.
naam
Sawa?
kabisa.
Endelea mwalimu wangu, inasemaje?
Inasema Mungu ambaye alinena zamani na baba zetu katika manabii
Ndio. Hapa ndio Yesu alikuja. Yesu alikuja kabla huyu pembe mdogo. Sasa Yesu alikuja wakati wa Roma, lakini sasa Biblia inasema kabla Yesu akuje, Mungu alinena na mababa za Waisraeli. Aje?
kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi, mwisho wa siku hizi
Mwisho wa siku hizi.
amesema nasi kupitia Mwana.
Kwa hivyo ukiangalia mwana anakuja na anajalia wanafunzi Roho. Sasa Yohana mwenye ako Patmo, Yohana yule ambaye alimpenda Yesu na Yesu akampenda. Kwa nini? Ako na muda mwingi. Basi sikia, akafunuliwa, akaonyeshwa ufunuo. Kutoka hapa ni ufunuo, ufunuo, ufunuo mpaka hapa chini. Sawa? Ni ufunuo. Hapa ni Mungu wa baba zetu alinena kupitia Roho. Akaahidi mwana wake atazaliwa na kutakuwa na malkia virgin ambaye atamzaa. Kwa hivyo Mungu anaonyesha mambo ambayo yako katika huko. Biblia inaonyesha, inashuhudia kwamba Mungu alionyesha mambo kule mwanzo. Na wakati alionyesha mambo hayo, wazee wa Israeli wale ambao kizazi yao mwisho mwisho walianza kukataa, wamemsahau Mungu. Kwa sababu wamemsahau Mungu, akasema atawatazama kama simba, atakuwa kwao, ataanza kuangalia, atawageukia, atakuwa simba na atakuwa chui na atakuwa dubu, na yule simba atawararua na yule mnyama mkali atawavunja vunja. Sawa?
Kabisa.
Sasa angalia kwa nini Mungu anafundisha na mfano. Sasa angalia, kuangalia mstari wake ni Hosea 10:12-10. Hosea ndio.
Inasema hivi, inasema katika Hosea 12 aya yake ni ya 10. Tena nimenena na hawa manabii
Tena nimenena na hao manabii, huyo ni Baba. Twende.
nami nimeongeza maono,
Mungu akaongeza maono, alitoa maono ya kwanza, ili ni Danieli 2. Hii ni Danieli 2. Na hii ni Danieli 7. Na hii ni Danieli 8. Endelea mwalimu wangu.
na kwa utumishi wa manabii
Na kwa utumishi ya maana.
B
Kwa hivyo kuna kitu ambayo inaitwa ofisi ya nabii, utumishi.
kabisa, naam,
Kuna ofisi, sawa? Yaani ili akutumikie kuna ofisi nabii akonayo. Na huyu nabii ambaye samahani, na hiyo ofisi iko kanisani na makanisa za siku za leo. Hizi ofisi siku hizi wacha tutaziangalia hizo ofisi. Ni manabii aina gani wanakaa pale, si ndio? Safi. Sasa tunaonyeshwa Mungu amesema alinena na manabii, na katika utumishi wa manabii
na manabii ametumia mifano.
maliza.
Inasema hivi, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndio. Sasa Mungu anatumia mifano hizi. Sasa hawa manabii ambao walikuwa wanachambua chambua ama wanatumika Kuleta unabii katika namna ya mifano. Ni kwa nini Mungu aliwatumia kwa hiyo njia? Hebu angalia hapa Hosea 13 mstari wake ni 14.
Inasema 13:14 Hosea. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti, ewe mauti.
Ehe. Kwa hivyo Mungu anaonyesha anatumia manabii kuongoza kanisa yake ambayo ilikuwepo jangwani, Agano ya Kale, ambao walikuwa jangwani kabla Babeli iinuliwe, kabla waingie Misri, kabla waingie Kanaani, alitumia manabii. Anasemaje?
Lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala hutajua Mungu mwingine ila mimi.
Ndiyo.
Nitakutana nao kama dubu.
Ehe, hapo bado uko Hosea.
13 aya yake ni ya 4.
Nataka 13 sasa. 13 13. Hebu angalia.
Inasema utungu wa mwanamke mwenye mimba.
Naona nimeiwacha mbali hiyo andiko. Tutaanza na hiyo. Kwa hivyo nimeambiwa dakika 2, najaribu kuharakisha ili mwalimu ambaye ataingia kwa hesabu ambayo Mungu amemjalia kuweka. Kwa hivyo tunawasihi tuweze kufika pale, masaa zangu zimeisha. Kwa hivyo wakati ambapo utarudi utaelewa mambo mengi hapa, kwa nini mifano hizi zimetumika. Leo tumeangalia wanyama wanne. Tumeona Mungu ana sababu kutumia mifano ya wanyama, na wakaona ni kwa sababu gani Mungu anazungumza kwa njia ya siri, na anataka watu wa hekima, hataki watu wa kurupuka, hataki watu wa kurukaruka na kupigapiga kelele. Anataka watu ambao wanakaa chini na wanatulia vile ametulia. Si unaangalia anga, si imetulia? Ametulia yeye, yeah, kwake akiruka. Sasa wewe fikiria, Mungu akiruka kutakuwa na nini? Ama unadhani anarukaruka mahali? Aruki, anataka tuwe na tabia yake ya kutulia, ya kuwa watu ambao watulivu, watu ambao tuko na utulivu, jinsi ameonyesha katika amri zake 10. Amri zake 10 inaonyesha yeye ametulia na ana yoyote ambayo ana ile ila yoyote ambayo itakuletea wewe kisirani maishani. Yaani ni baraka za Mungu zikikuja kwako haina ila, yeye mwenyewe atachunguza na macho zake haina usingizi, macho zake hazipati kulala. Kwa hivyo Mungu na wabariki na Bwana Yesu Kristo apewe sifa milele na milele. Amina. Asante sana mwalimu wangu.
Asante, asante, asante kabisa.